Crazy Rocket now available on PMBet.
Wakati tunaendelea na mapambano ya hapa na hivi sasa ikiwa ni pambano la mwisho ndio ambapo tunamalizia, imekuwa ni kina kila sababu ya kuwa na bosi kutoka PMBet, eh? Niko na kiongozi kutoka PMBet, niko na mtendaji kutoka PMBet ambaye yeye amefika hapa pia kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri. Niko na Boss Meshak. Boss Meshak, heshima yako.
Asante sana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mapambano umeonaje so far?
Ni mazuri.
Ni mazuri.
Mapambano mazuri, waandaaji wamejitahidi kuandaa pambano zuri, bout zote zimeenda vizuri, na sisi kama wadhamini kutoka PMBet tumefurahia kitu ambacho tumekidhamini. Kwa sababu tangu nilivyoingia mimi mwenyewe nimefurahi kwa sababu bout zote zimeenda sawa, watu wamefurahia ngumi, tumeona madogo wanapopambana kupigania ndoto zao, na vile vile ni mwanzo. Tutakuwa tunafanya hivi kwa sababu tumeamua sisi kuingia kwenye ngumi katika ngazi ya chini. Kwa hiyo kwa sababu ndio tumeanza na tumefurahi pambano la kwanza, uandalizi wa kwanza imeenda vizuri kwa sababu watu ni wengi, watu wameitikia, unaona namna gani watu wanavyofurahia, vijana wanavyofurahia, na pia inaibua vijana kutoka sehemu tofauti tofauti.
Okay, wakati nazungumza hapa na mabondia tofauti tofauti ambao wametoka kupigana, walioshinda na walioshindwa pia, wana imani kubwa sana kwa PMBet kuendeleza haya mapambano. Mipango ikoje kutoka kwa PMBet?
Ni kweli. Ni kweli kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kwamba tumeanza alafu tumeamua kwenda chini. Sio kuchukua wale mabondia ambao tayari wameshajulikana, kwa sababu ngumi kitaa ni mapambano ambayo inajumuisha mabondia machipukizi ambao bado hawajafahamika nao waweze kupata nafasi ya kuonekana. Lakini pia kama nilivyosema kwamba ndio tumeanza na tutaenda mbali na tuna mpango hata kwenda visiwani Zanzibar pia.
Okay. Uwepo wa PMBet kwenye ngumi mara ya mwisho tuliushuhudia kwenye pambano ambalo alipigana Hassan Mwakinyo, bondia mkubwa sana ambaye tuko naye hapa nyumbani. Lakini sasa hivi tumeona imekuwa tofauti kutoka kwenye kudhamini pambano mpaka kwenye kuandaa mapambano nyinyi wenyewe ambao nyinyi ndio mnakuwa wasimamizi wa mapambano. Kwa nini imekuwa hivyo kutoka kudhamini mpaka kuandaa mapambano yenu?
Nimekwambia kwamba wapo mabondia wa chini ambao ndo hawajajulikana. Sasa namna gani wa kuibua wale mabondia nao wafanye waonekane. Alafu pia kwa namna gani ambavyo tunaweza tukawawezesha wale mabondia wa chini nao wafike kwenye level ile. Unajua unapokuwa unadhamini mapambano makubwa kama ile ya Hassan Mwakinyo, inakuwa na wadhamini wengi. Alafu pia mnakosa ile namna ambavyo mnaweza mkapangilia mambo yenu wenyewe. Sasa mnapokuwa mnachukua full udhamini, ni kwamba mnaamua kuandaa sasa mfanyeje, ni kitu gani ambacho mfanye jinsi ambavyo nyie wenyewe mnataka bila kuhusisha wadhamini wengine. Kwa hiyo ndio maana kama PMBet tumeamua kuanza na wale mabondia wa chini ambao hawajulikani na watu wanawaona, na umeona jinsi ambavyo muitikio ilivyotokea mkubwa. Na hata ukiangalia jinsi ambavyo TPBRT walivyotupokea, wametupokea kwa uwezo mkubwa sana. Na sisi pia tuna mpango wa kushirikiana nao na kuhakikisha kwamba sekta ya ngumi tunaipeleka mbele zaidi.
Okay. Sawa bosi, mimi naomba nikakwambie tu kilichobaki sasa hivi, katazame main card inamalizika vipi.
Nashukuru sana.